Ebana, mambo vipi? Mtazamaji na mfuatiliaji wa Chimbo la Hip Hop, mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava, na niwe tu mkweli ni kwamba leo tumepata taarifa ya kusikitisha sana, na ni ya kusikitisha kwa sababu kiwanda kimeweza kupoteza sehemu kubwa sana ya ubunifu, utunzi, live performance na sanaa kwa ujumla. Na mapema leo hii zimeanza kutapakaa taarifa katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii, na vile vile pia imetapakaa video ikionyesha wanaosadikiwa kuwa ni walinzi wa kanisa moja kule Dodoma wakiwa wanampiga aliyekuwa msanii na mmoja kati ya members wawili wa kundi la Mandojo na Domokaya, namzungumzia marehemu brother yangu Mandojo. Sasa katika hali ya kustajabisha ni kwamba inasemekana jamaa alienda pale kanisani baada ya kutokea kidogo ugomvi kati yake yeye na mke wake nyumbani, na akamwambia mke wake, mimi naenda kanisani kutubu, maana naona mambo yangu mimi siyaelewi, kama kuna kiza mbele yangu. Kwa nini amefikia hapo? Kwa nini hayo yote yametokea? Baadaye kidogo utakuja kumsikiliza. Nimezungumza na brother anaitwa Msafiri kutokea kule jijini Dodoma, naye pia ni mtu wa karibu sana wa marehemu Mandojo, na ndiye pia ambaye mapema leo hii asubuhi alifanikiwa kufika katika kituo kidogo cha polisi kule Dodoma, na wakamtoa wakampeleka hospitali ambapo pia mauti yamempata au yamemfikia, ambapo pia mauti yamemkuta akiwa kule hospitali. Utamsikia kwa uzuri sana. Lakini katika historia fupi ambayo sisi tunayo kuhusiana na marehemu Mandojo ni kwanza ni legend wa Bongo Flava, lakini vile vile pia ni katika watu ambao binafsi ninawafahamu ni wapole sana. Nisiwe muongo, siongei kwa dhamira yoyote ile, lakini ni katika watu ambao ni wapole sana mimi kuwahi kuwafahamu, na yeye pia yupo. Na career yake ya muziki akiwa na mdogo wake Domokaya imeanza katika miaka ya mwanzoni kabisa ya 2000 chini ya record label ya P-Funk Majani, naizungumzia Bongo Record Label, ambapo pia kipindi hicho waliweza kufanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava kwa chorus ya wimbo wa Madee kazi yake Mola. Na baada ya chorus ya wimbo wa Madee kazi yake Mola, Mandojo na Domokaya nao pia walikuja kufanya kazi nyingi nzuri kama wa Knock Knock ambayo walimshirikisha Lady Jaydee Commando na nyimbo nyingine nyingi tu. Ukiangalia mpaka wanakuja kuachia Dingi na nyimbo zao nyingine kadha wa kadha, tayari Mandojo na Domokaya walikuwa wameshatengeneza athari kubwa na majina yao yalikuwa ni makubwa sana katika miaka ya mwanzoni mwa 2000 mpaka hapa 2010, 11, 12. Japo baadaye kulikuja kutokea kidogo ni kama sintofahamu, hali yao ya ile nguvu kwenye muziki kama ilipotea na ikayumba, japo wamekuwa wakijaribu kurudi katika piki yao, ila kwa bahati mbaya imekuwa si wakati mzuri kwao. Yani mara nyingi wamekuwa wakitoa nyimbo zinafanya vizuri, lakini si katika level ambayo sisi tunaifahamu ya Mandojo na Domokaya. Tukirudi katika hili ambalo tunalizungumzia leo hii la msiba ambalo wengi limetushtua, mimi nitakupa taarifa ambayo nimepewa na mmoja kati ya mabrother zangu, naye pia ni msanii na ni mtu wa karibu wa Mandojo, ambaye nitamhifadhi jina lake, na ameniambia kwamba Dojo bana alikuwa na tatizo kidogo katika masuala yake ya afya ya akili. Alikuwa ni mtu ambaye hakutakiwa sana kutumia kilevi, hususan pombe. Na inasemekana pia hata brother Msafiri utakuja kumsikia baadaye hapo, inasemekana kwamba alikuwa akinywa pombe sometimes ilikuwa zinamletea tabu katika akili yake, zilikuwa ni kama zinamzimua hivi. Kwa hiyo anafanya vitu kana kwamba ni mtu ambaye kidogo ukimwona unamuona ni kama mtu hayupo sawa. Hiyo ndio taarifa ambayo mimi nimeipata kutoka kwa baadhi ya watu wa karibu, na inasemekana pia rafiki zake kule Dodoma wameshawahi kumtoa katika matukio mawili matatu ambapo inasadikiwa kwamba amewahi kunywa pombe alafu zikamletea hilo tatizo na akafanya vurugu katika baa tofauti tofauti pale Dodoma, na matokeo yake watu wa karibu wakaenda wakamchukua na wakampeleka nyumbani, wakampeleka hospitalini, akapatiwa matibabu. Na hata hospitali pia pale Mirembe wamekuwa wakimsisitiza sana yeye marehemu pamoja pia na ndugu zake wa karibu, mke, familia, marafiki, Wamziwie na yeye mwenyewe pia kujiziwia kuto kutumia pombe, kwa sababu imeonekana si kilevi ambacho ni rafiki kwa marehemu Mandojo. Sasa kwa nini nimesema hiyo story ya fupi? Inasadikika pia na inasemekana kwamba usiku wa kuamkia leo hii ambapo mauti yamemkuta leo mapema asubuhi, inasemekana usiku wa kuamkia leo alikuwa sehemu katika maeneo yetu haya ya kumbi za starehe, yupo na marafiki. Alafu katika marafiki zake wakawa tunasema vijana kama wamevibe hivi, yani kuna hali ilitokea akapitiwa kidogo akatumia pombe. Kwa hiyo mpaka jamaa walipofanikiwa kumfikisha nyumbani, yani mpaka jamaa wanamfikisha marehemu Mandojo nyumbani, walimfikisha akiwa katika hali yake nzuri tu, lakini ile hali sasa ya pombe kwenda kumchanganya akili ikatokea wakati yupo nyumbani kwake. Na inasemekana pia kulitokea vurugu kidogo, yani kulitokea ugomvi ambao ulipelekea marehemu Mandojo akamshinda nguvu shemeji yetu mke wake, na akamwambia, bwana, mimi natoka naenda kanisani kwenda kuungama, kwenda kutubu, maana sielewi mambo yangu yanavyoenda. Kwa hiyo wakati anatoka pale nyumbani, wakati anatoka pale nyumbani anaelekea kanisani, ndipo hapo kama kulitokea hali ambayo kidogo ilipelekea vurugu na sintofahamu katika eneo la kanisa. Inasemekana ilikuwa ni usiku mwingi wakati anaelekea kanisani, ni usiku mwingi. Lakini baada ya kufika kanisani sasa akaingia kwa njia ya kuruka ukuta. Yaani ni kama aliruka ukuta akaingia ndani ya kanisa. Sasa baada ya kuingia ndani ya kanisa, na unafahamu kama ambavyo nimekwambia, historia inaonyesha kwamba brother alikuwa akitumia kilevi kama pombe hususan, ilikuwa inamletea tabu kidogo kwenye akili yake. Kwa hiyo aliporuka ukuta akaingia kanisani, walinzi wakamuuliza, brother, vipi, mbona unaingia kanisani alafu umeruka ukuta, kuna shida gani? Inasemekana. Kwa hiyo katika kupishana kauli kule, huyu anazungumza hiki, huyu anazungumza hiki, na brother alishaga nyumbani kwamba anakwenda kanisani kwa ajili ya kutubu, na hali yake pia ikawa imekwisha badilika kwa sababu ametumia kilevi. Kwa hiyo pakatokea hali ambayo ilikuwa ni kama sintofahamu, na inasemekana kwamba walinzi na watu baadhi ndio ambao walimpigia kelele, walimuitia mwizi. Ushaelewa eh? Walimuitia mwizi. Sasa walipomuitia mwizi, wananchi walipofika katika eneo la tukio, na unajua watu wengi sana wamekumbwa na maswaibu kama haya. Tumekuwa tuna utaratibu wa Tanzania kwenda kumpigia mtu kwa kelele, kusikia tu nike mwizi mwizi, mtu akifika, hawa wanatia sana watu hasara. Mimi niliibiwa TV yangu, niliibiwa nini. Mtu bila hata kujali na kuuliza na kupata ufasaha na taarifa rasmi sahihi kuhusiana na muhusika, watu wanampiga mtu na wanapelekea wengine wamepoteza maisha kwa kesi tu za kutuhumiana tuhumiana pasina kuwa na ushahidi uliokuwa thabiti kuhusiana na wahusika kuhusika na jambo ambalo na tuhuma ambazo wanatuhumiwa kwa maana ya wahanga au la. Lakini watu wamekuwa wakijifanyia matukio kama haya, na wenyewe tunasema kuchukua sheria mkononi. Mimi nimewahi kuexperience kitu kama hicho zamani wakati ninakuwa katika miaka ya 2004. Tumewahi kumpoteza pia rafiki yangu Tanga kule nyumbani. Yeye alikuwa anakaa barabara 16, mimi nilikuwa nakaa barabara 15, anaitwa Hussein, ni marehemu sasa hivi. Naye pia aliwahi kukosea kuchukua baskeli. Unajua kule Tanga kuna baskeli nyingi sana. Moja kati ya nani zetu pale barabara za namba, hizi farmers, alikwenda kumchukulia mgonjwa dawa. Wakati anarudi nyumbani kwa haraka akachukua baskeli ambayo ilikuwa sio yake. Sasa wakati anarudi nyumbani, anarudi pale farmers kurudisha baskeli, akakutana na watu walikuwa wanamkimbiza, wanamuitia mwizi. Basi rafiki yangu kabla hata kujieleza, watu wamempiga mpaka zinakuja kufika taarifa kutoka pale alipokuja mtaani, tunafika katika eneo la tukio, brother alikuwa tayari amekushapoteza maisha. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo wengi sana katika sisi naamini tumeshawahi kukumbwa na kupitia pia maswahibu kama haya. Kama sio wewe basi mtu wako karibu, kuna uwezekano mkubwa sana kwa kuhadithia visa kama hivi ambacho pia kimemkuta leo hii, yani usiku wa kuamkia leo, kaka yetu marehemu Mandojo ambaye pia ni legend wa muziki wa Bongo Flava, lakini vile vile pia ni mtu mzuri katika watu ambao mimi nimewahi kufahamiana nao. Sasa nimezungumza na brother ambaye utambulisho wake ni Msafiri Na yuko kule Dodoma. Ni mtu ambaye pia ndiye ambaye alifanikiwa kufika katika eneo la tukio, kwa maana kwamba yeye alipata taarifa kutoka kwa mke wake, mke wa marehemu Mandojo, kwamba mwenzako ametoka nyumbani, sijui kama yupo kwako au yupo kwa Bushoke. Kwa hiyo jamaa walivyoona hawajampata, wakazunguka kwenye vituo viwili vya polisi vitatu, wakamkuta akiwa katika hali ambayo sio nzuri. Nisizungumze sana kuhusiana na ambacho amekiona na kuhusiana pia na hiki kilichotokea, kwa maana ya msiba wenyewe, kifo kimetokea vipi na details za hali ya kiafya ya marehemu Mandojo. Brother huyu hapa anazielezea vizuri, tafadhali tumsikilize. Hata na mimi pia nichukue fursa hii kuwaomba ndugu zangu, tujitahidi sana kuwa wastaarabu na kutumia busara linapotokea swala kama hili. Watu wengi tumewapoteza kutokana na tuhuma kama hizi, lakini vile vile pia watu wengi tusipokuwa makini tutaendelea kuwapoteza kutokana na tuhuma kama hizi. Watu wamekuwa wakituhumiana, wakiitiana mwizi bila ya kuwa na vithibitisho, na kuna wengine yanaaminika wanafanya tu, yani ni basi tu bifu zile na nini, chuki na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kabla hatujaendelea kupoteza watu ambao wanakuwa hawana hatia, wengine ni wagonjwa kama ambavyo imemtokea Mandojo, basi naomba ndugu zangu, tuweni ni watu ambao tuna uvumilivu, tuwe tuna subra, tuwe tuna utu, tuwe tuna huruma katika mioyo yetu, na kabla hatujachukua sheria yeyote mkononi, tafadhalini sana tuvihusishe vyombo husika, vyombo vya usalama, kwani wao ndio ambao wanaweza wakatuhakikishia usalama wetu, haki ikapatikana pia kupitia wao na vitu vingine kama hivyo. Tutakuwa tukifahamishana zaidi nini kinaendelea kwenye msiba marehemu Mandojo, lakini kwa sasa hiyo ni taarifa ambayo nimeipata kutoka kule Dodoma. Tafadhali endelea kukaa nasi hapa Chimbo la Hip Hop kwa ajili ya kupata mengi mengine kuhusiana na huu msiba mzito ambao umetukuta kama taifa na kama wapenda burudani pia. Mimi naitwa JR Junior. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Ambazo huenda wanaonifuatilia wakapata kufahamu kuhusiana na msiba. Kwanza poleni na poleni sote.
Pole wote. Sasa issue iko hivi bro, sababu simu yangu inabakia na asilimia chache naweza kuzima. Ni kwamba huyu bwana jana nilipigiwa simu na mke wake. Kwa bwana ndugu yako ametoka nyumbani hapa katika mazingira ambayo sio.
Ndio.
Naona kwa sababu walikuwa wana tofauti kidogo, yani yeye akinywa pombe anakuwa anagombana sana na mke wake. Walipotoka jana na mke wake akanipigia simu, akaniambia bwana kuna taarifa za Dojo hapa ametoka, amesema anakuja huko. No. Akasema hapana. Sema ametoka hapa, anasema anaenda kutubu kanisani na nini, mambo hayaeleweki. Akasema basi sawa, akifika hapa. Akasema sasa atakuwa wapi? Kwa sababu rafiki zake Dodoma hapa ni mimi na Bushoke. Asipokuwepo kwangu yupo kwa Bushoke. Asipokuwepo sehemu zote hizi yuko nyumbani. Ndio hiyo. Jana tukaendelea kuwasiliana, mtu haonekani. Tukaendelea kuwasiliana, mtu haonekani. Kufika usiku nampigia simu, naona kwa sababu simu aliiacha pia nyumbani.
Ndio.
Naona sasa kumpigia simu kaka akasema hajarudi.
Ndio.
Leo asubuhi sasa tukaona clip inatembea, anapigwa na walinzi wa kanisa la RC parokia ya Mtakatifu wa wote hapa hapa mtaani, wakimtuhumu kwamba ni mwizi. Unaona? Baada ya hapo tuliona hiyo clip tukaenda kituoni. Kwenda kituoni, kituo kidogo hapa Nane Nane Dodoma, wakasema hapa hayupo, labda itakuwa Central. Tukaenda Central kweli tukamkuta mtu yuko katika hali ambayo haiko sawa, yani alikuwa ametoa jicho, ameng'ata meno na nini. Unaona? Tukauliza pale vipi, wakasema mbona alikuwa tu sawa hapa, kashuka hata kwenye defender kashuka mwenyewe, na hapa akasema anajisikia vibaya. Naona baadaye hicho kipigo akasema anajisikia vibaya, tukampeleka hospitalini, akaenda kuchoma sindano ya nini ya maumivu. Akasema sasa kwa hali hii tumpelekeni tena hospitali. Tukatoka pale, tuko mimi na mke wake na dada mmoja na ndugu yake mmoja, naye ni traffic, akafika pale. Kwa hiyo baada ya kutoka tumeenda hospitali pale, kufika mapokezi, wakiwa wanaendelea kumhudumia, ndani ya dakika 5 akafariki. Story ndio iko hivyo ya Dojo. Lakini pia kwa nini, sababu hilo kanisa tumeshalijua na hao walinzi tayari wanajulikana. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote wa kuweza kutupa tu msaada wa nini wa nini wa nini, sababu mtu mwisho wa siku watu watakimbia, sio?
Unachomaanisha brother ni msaada wa aina gani? Kwa maana ya vyombo vya usalama au vipi? Kwa sababu
Vyombo vya usalama vinini, kwa sababu huyu mtu kama alitolewa asubuhi hawakumkuta kwanza mwizi, mtu ambaye alikuwa kachanganyikiwa, kwa sababu hata jina kule tumekuta ameandika Rashidi. Yaani alikuwa na tatizo, akinywa pombe anapelekwa hadi Mirembe. Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye hakuwa sawa, yani hata wao wanapompiga wanasema mwizi. Kama kuna clip hiyo umeiona ndio hiyo hiyo. Sasa mtu Dojo akawa mwizi toka lini?
Kanisani ndo amempiga hivyo, na ndio huenda maumivu yamesababisha hivyo hiyo kifo.
Aha, na tayari kumeshafunguliwa kesi kwa maana ya jalada la shtaka ya mauaji.
Sasa hiyo bado, kwa sababu baada ya hivyo tukaendelea kushughulikia, labda kuna kakake mmoja ambaye ametoka hapa sijajua, lakini tulitoka hapa sisi wakati wa kushughulikia kwamba mgonjwa kwanza apone wakati huo. Baada ya kufariki wote tulichanganyikiwa tu, tukawa tunawaza tena, tukampeleka nini kwenda kuhifadhi mwili mochwari. Tumetoka mochwari, tumerudi hapa nyumbani, tumerudi muda sio mrefu. Kwa hiyo ni habari ni hivyo tu.
Asante sana brother na poleni. Kuna taratibu zozote za kuhusu msiba ambacho inabidi watu wafahamu?
Msiba umepelekwa kwa kaka yake ambao ni hapa hapa Dodoma, anaitwa Ndachi mnada mpya tu, barabara ya kwenda Singida. Lakini habari nyingine kwamba mazishi lini au itakuwaje taratibu bado, kwa sababu ni tukio la ghafla, bado familia bado hawajafika wengi, kama unavyojua ndugu zake wako mikoani.
Na unawaambia nini watu ambao wana kawaida ya kuwapiga watu pale wanaposikia kelele kama hizo za kuambiwa huyu ni mwizi bila ya kuwa na vithibitisho vinavyoashiria kweli huyu ni mwizi?
Kaka, sisi tunataka kwa hili tukio la kwa Dojo kwanza iwe mfano. Wangapi wanauawa ambao hawana majina, ambao sio kama Dojo sasa? Yaani wangapi ambao wanauawa ndani ya nchi sasa wanapigwa hivyo? Yaani watu wanajichukulia sheria mkononi. Mtu umemtuhumu, una uhakika, unaweza kufanya hivyo. Wangapi ambao hawawezi kusemewa kama Dojo? Dojo ameondoka. Dojo ni msanii mkubwa, ameinspire watu wengi, amefanya na watu wengi. Dojo anajulikana, yaani anajulikana tuseme duniani, kwa sababu mtu kama anafanya mziki, mziki unaenda mbali sehemu yote duniani. Sasa kama anaweza kufanyiwa hivi, je, watu ambao hawana, yani hajulikani kweli, sasa inakuwaje? Sio matukio kama haya tunakomeshaje? Ndio maana tunataka sheria ichukuliwe zaidi, iwe mfano kwa watu ambao wamefanya hivi, iwe mfano kwa watu wengine, yani iwe mfano kabisa, pengine iwe ndio mwisho kwamba bana Dojo ndo alikomeshaga msiba wa Dojo ndo alikomeshaga haya mambo.
Asante sana brother na poleni.
Asante bana, pole yote bro.
Asante.